JINSI YA KUUNGANISHA UKUTA NA NGUZO KWA KUTUMIA CHICKEN MESH. Elimu ya ujenzi wa kitaalamu kuzuia nyufa. Katika ujenzi wa kisasa, mojawapo ya changamoto kubwa ni kutokea kwa nyufa, nikimaanisha crack, sehemu ambapo ukuta wa tofali unakutana na nguzo za zege, kitaalamu linaitwa RCC column. Hii hutokea kwa sababu moja kuu: zege na tofali zina tabia tofauti, kutanuka na kusinyaa pale joto na nguzo, pale kwenye joto ile nguzo na zile tofali inayopata joto na unyevu unavyobadilika. Suluhisho la kitaalamu linatumika duniani kote ni chicken mesh, na hivi ndivyo inavyowekwa. Hatua za utekelezaji: moja, kutoboa matundu kwenye nguzo kwa kutumia drilling. Tumia mashine ya drill kutoboa matundu madogo kwenye nguzo ya zege kwa usahihi. Matundu haya hutoa nafasi ya kuweka nanga za kushikiliana meshi kwa uimara wa kudumu. Mbili, kuweka na kufunga nanga. Misumari au nanga za chuma huwekwa kwenye matundu yaliyotoboka. Kuna wengine huwa tunakata vipande vya nondo na kutumia. Kazi yake ni kushikilia chicken mesh kwa nguvu dhidi ya nguzo na ukuta. Tatu, kufunga chicken mesh, nikimaanisha attaching mesh. Meshi huwekwa katikati ya nguzo, huweka katikati ya muunganiko wa nguzo na ukuta kwa usahihi wa hali ya juu. Kazi yake ni kusambaza msongo, nikimaanisha stress situation, na msongo na kuzuia nyufa kutokea sehemu hiyo. Nne, kukata na kurekebisha. Meshi hukatwa kwa kutumia waya kata kulingana na ukubwa wa eneo husika, kuhakikisha meshi inakaa sawa na imara kabla ya kupiga lipu. Tano, upigaji wa lipu, nikimaanisha plaster. Baada ya kufunga meshi vizuri, lipu hupigwa juu yake kufunika muunganiko wote, hufanya muunganiko kuwa imara wa kudumu na wenye finishing nzuri inayopendeza. Faida za mbinu hii: hupunguza kwa kiwango kikubwa uwezekano wa nyufa, huongeza uimara na maisha marefu ya jengo, husaidia lipu kushikamana vizuri zaidi kwenye ukuta. Ni mbinu rahisi, ya haraka na yenye gharama nafuu. Inatumika na wahandisi wa hali ya juu duniani kote. Kumbuka, mbinu hii muhimu hasa kwenye majengo ya ghorofa, maeneo yenye mabadiliko ya joto, jua kali na baridi. Kila sehemu ambapo nguzo ya zege inakutana na ukuta wa tofali. Usipuuze hatua hii, nyufa zinazoonekana baadaye huanzia hapa. Wasiliana na Mjenzi wa Nyumba TZ kwa simu namba 0712 93 70 90. Hii unaweza kunipigia simu ya mkononi ya kawaida au unaweza kunitumia message SMS ya kawaida. Pia unaweza kunitafuta kwa njia ya WhatsApp au Telegram kwa namba 07 65 93 70 90. Tuna email ya kampuni ni info@mjenziwanyumbatz.com. Pia tuna website ni mjenziwanyumbatz.com. Pia unaweza kupata kwenye mitandao yote ya kijamii kwa jina moja tu la Mjenzi wa Nyumba TZ.